Mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Alex Mosha. Heshima kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, andika JR Online TV. Hivi karibuni tumepata uteuzi mpya, mkuu wa mkoa mpya jijini Arusha. Tumeweza kupata mkuu wetu wa mkoa mpya, Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa jiji la Arusha. Sasa jiji la Arusha stori kubwa sana, kuna vijana wanaitwa Tatu Mzuka, kuna vijana wanaitwa Wadudu. Hawa watu unaambiwa wanakaa hadi asubuhi. Paul Makonda mheshimiwa, tunajua ni moja kati ya waheshimiwa ambao yani ngangari. Nipo na mzee wangu hapa, makamu, ni mzee wa umri ni mrefu zaidi, ana mengi, ameshuhudia viongozi wengi. Nataka nimuulize juu ya Makonda. Je, anaona uteuzi wa Makonda katika jiji la Arusha kwanza ni uteuzi sahihi? Mzee, habari yako?
Salama kabisa.
Mimi naitwa Alex. Unaitwa nani tena?
Mr. Noah nimekuambia.
Mr. Noah.
Yeah.
Mzee wangu, unaona je kuteuliwa kwa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha ni uteuzi sahihi?
Ndio sahihi. Ni sahihi kabisa.
Kwa wewe unaona kwamba Makonda atakuja kuleta maendeleo katika jiji la Arusha?
Tena maendeleo ya kutosha, kwanza uwanja wa mpira utaenda kwa wakati, stendi itaenda kwa wakati, na hawa wadudu wetu wadudu hawa. Na atawakomesha, atakomeshaje kushikana na wananchi na jeshi la polisi? Ataweza kutokomeza hilo. Lakini sio yeye afanye kama yeye atashindwa, lakini wananchi ndio kwanza. Sababu wanajua wanatokea wapi, wanakaa wapi. Wape information. Wakishamsaidia afu polisi waingie kati, watamaliza swala. Ni rahisi zaidi.
Kwa hiyo yani kusema kwamba bila wananchi kushirikiana naye hataweza peke yake.
Hataweza, lazima shikana na wananchi. Wananchi ndio kipaumbele.
Kwa hiyo cha kwanza anachotakiwa afanye ni kuweka ushirikiano mkubwa na wananchi.
Na wananchi ndio kipaumbele. Ndio watampa picha halisi kwamba anakaa mtoto wa mzee fulani, anakaa mtaa fulani wa fulani fulani, anaweza kuchukua kirahisi.
Na Arusha wanatumia sana miadarati, wanatumia sana pombe za haramu. Wewe unaona hili jambo vipi kwa upande wako? Ataweza kulitokomeza kweli?
Ataweza. Jibu inakuja pale pale. Wananchi kwanza kabla ya polisi. Na hayo mwaminifu wananchi wakimwambia siri, asitoe ile siri. Sasa mnamwambia fulani, watu wataogopa, lakini wakimwambia kikaa atafanikiwa. Sijenge wadu kati ya mwananchi na mwananchi. Awe na siri basi atafanikiwa.
Na wengine wanasema kwamba Makonda ni mbabe sana. Arusha kuna wababe wengi sana, hataweza kudumu kwa muda mrefu sana. Wewe unalizungumziaje?
Hizo ni hisia tu. Ni hisia, lakini hamna ubabe wote. Ila yeye anapotaka kitu chake kifanyike, hataki kudanganywa. Hataki umletee longolongo. Anataka kuambia na unyoshe na anatekeleza. Hataki ile kona kona. Hana ubabe, ni mtu mzuri tu. Ni mtu mzuri, hana shida.
Sema ni watu wanapenda longolongo sana.
Wanapenda kona kona, sasa hataki kona kona, anataka kitu kilichonyoka.
Kwa wewe unaona kabisa wadudu, uporaji, miadarati itapungua jijini
Itapungua kwa asilimia 75.
kwa asilimia 75. Ni watu tu kumpa ushirikiano.
Itaweza kupungua. Ushirikiano wa kutosha tu basi, atafanikiwa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante pia.
Barikiwe sana.
Amina.